Usisahau kusubscribe channel yetu.
Sababu leo tunapozungumza Tanzania tumeshaanza kuonja utamu wa wachezaji wetu kucheza nje ya nchi. Kina Mbwana Samatta, kina Kevin John wanafanya vizuri huko nje ya nchi. Tunataka tuzalishe wachezaji kama hao wengi. Wachezaji kama hawa pamoja na kupata wachezaji wakubwa kama hawa, lakini pia tunahamasisha vijana kuingia kwenye michezo. Kwenye michezo huku kuna ajira, kuna biashara, kuna jenga uchumi, kuna saidia nchi. Wenzetu Afrika Magharibi ambao wametangulia kufanya hili jambo, wana michezo wao wanarudi nyumbani. Unasikia kina Noka Kano wanajenga vituo vya tiba, kituo kikubwa kama cha moyo. Kina Drogba wanafanya mambo makubwa kwenye nchi zao. Na sisi tunataka wachezaji wetu waje hapa wajenge, waimarishe miundombinu ya kutolea huduma kwa Watanzania, wainue maisha ya Watanzania kupitia vipato watakavyovipata baada ya kuwa wamepata ajira kwenye timu kubwa huko ambazo zitawalipa mapesa mengi. Na ni kitu ambacho sisi kama serikali tunataka tukitumia kama kimkakati, na Watanzania wengi wanapenda michezo na wanashiriki michezo. Sasa na sisi serikali hatuwezi tukakaa nyuma. Watanzania wanapenda michezo, halafu wakienda kwenye uwanja kucheza wanacheza uwanja na kichuguu katikati. Hii haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo tumeona sisi kama serikali ni lazima tupeleke nguvu kwenye eneo hili, na hii sio fedha ambayo tunakwenda kuwapatia Chama cha Mapinduzi kama ambavyo wengi wanavyosema. Hii ni fedha ambayo tunapeleka kuimarisha ile miundo mbinu, kwa sababu hivi viwanja tunavitumia. Manake ni rahisi watu kuanza kulikosoa hilo, lakini wanasahau kwamba ligi kuu yetu inachezwa kwenye viwanja hivi. Sasa wenye viwanja wako tayari tushirikiane kuviweka viwe bora zaidi. Sasa kwa nini sisi turudi nyuma? Sisi tumeona tuone tufanye. Na hivi tunavyozungumza mchakato unaendelea, kwa sababu utaratibu wa fedha za serikali unachukua muda, ni lazima baadhi ya vitu vikamilike. Kwa hivyo vitu vinaendelea kukamilika, vitakapokuwa tayari basi ukarabati wa viwanja hivi utafanyika.
Labda hapo mwanzo msemaji, kulikuwa kuna mvutano kidogo, hata bungeni pia tuliona kulikuwa kuna mvutano kwamba ziwekwe nyasi bandia au tutafute nyasi ambazo zinaweza zikaendana na viwanja hivi vyetu. Kama serikali nyinyi mnaona ni viwekwe nyasi bandia au tuendelee na hizi hizi ambazo zipo ziweze kuboreshwa, ziletwe zile ambazo zinafaa zaidi?
Kwanza kiwanja kinachojengwa kule Fumba ni kiwanja ambacho kitawekwa nyasi halisi. Lakini pia hatuwezi kuacha kuweka nyasi bandia kwenye viwanja vingine kwa sababu kulingana na mazingira, kwa sababu unajua kiwanja cha nyasi halisi na kinahitaji huduma kubwa. Sasa unaweza ukapeleka ukang'ang'aniza kuwa na kiwanja cha namna hiyo, halafu baadaye kwenye matunzo kikatuletea changamoto, kwa sababu vyote tunavihitaji. Lakini kwa vile viwanja sita tutakavyovijenga ambavyo ni matakwa ya AFCON, wanataka lazima viwe vya nyasi halisi, na hiyo ndio kazi ambayo tunaendelea kuifanya. Kwa hiyo tunaboresha viwanja vyetu pale uwanja wa Uhuru, kitajengwa huko Zanzibar, tunajenga hapa Dodoma, basi mpaka tutafikia hiyo idadi ambayo tunahitaji ili tuwe na viwanja ambavyo vinakidhi hiyo sifa ambayo AFCON wanataka. Lakini viwanja vingine kama mnafahamu, serikali imetoa kodi ya ongezeko la thamani kwenye nyasi bandia. Lengo ni hilo hilo, kuhakikisha kwamba vile viwanja ambavyo vina hali ngumu ya pitch tuweze kuweka nyasi bandia, wana michezo wacheze kwenye viwanja vizuri. Kule tutakakotakiwa kwa matakwa ya vyombo kama hivyo AFCON, kwamba tuwe na nyasi bandia tutaweka. Lengo sisi ni lazima safari yetu ifanikiwe.
Sawa, mheshimiwa, turudi kwenye swala zima la UMISETA na UMITASHUMITA. Kule vipaji vimekuwa vinatafutwa na michezo mashuleni imerudi, na tumeona Mheshimiwa Rais amekuwa ana encourage sana vijana hususan pia timu za kina dada waweze kufanya vizuri. Serikali ina mkakati gani sasa wa kuweza kuhakikisha vipaji vinavyotoka kule kwenye UMISETA na UMITASHUMITA vinaendelezwa moja kwa moja na tunaona mwendelezo wake?
Kwanza ni jambo la kushukuru sana serikali ya awamu ya sita kurejesha UMITASHUMTA na UMISETA, kwa sababu ni michezo ambayo ilikuwa imesitishwa kwa miaka mingi, lakini sasa imerejeshwa. Kwa sasa tuna uhakika wa kupata vipaji vya vijana kuanzia shule za msingi, sekondari, na tumerejesha Taifa Cup kwa kutoka kuna mashindano ya mikoa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufikia maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwa wanamichezo kuonesha vipaji vyao na baadaye vikaendelezwa. Lakini zaidi ya hapo tunaendelea kuwaunga mkono wadau mbalimbali ambao wanajitokeza kuwekeza kwenye eneo hili, kujenga academy, vituo vya michezo kwa ajili ya kuendeleza vipaji. Niwapongeze ambao tayari wameshafanya hivyo, na wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inafanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha eneo hili, lakini kusimamia hata hiyo yenyewe ya mwanzo ya UMITASHUMTA na UMISETA zifanye vizuri. Hivi ninavyozungumza na wewe, tayari timu ziko kambini zinajiandaa. Tunatarajia kwa mwaka huu 2022 michuano ya UMITASHUMTA na UMISETA ianze tarehe 28 ya mwezi huu. Baada ya hapo itakwenda mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 8 tutakapokuwa tumemaliza, na wakati huo tutakuwa tumeshampata bingwa.
Vijana watakaoonyesha vipaji kwenye ngazi hiyo, wadau mbalimbali watakuwa wanafuatilia. Tumewahamasisha wafuatilie michuano hii ili waweze kuwaendeleza. Kikubwa zaidi tunapenda kuwapongeza sana ambao tayari wamejitokeza, kwa sababu wako ambao tayari wameshaanza kujenga hizo academy. Dar es Salaam pale zipo nyingi tayari zimeshaanza kufundisha vijana wetu. Tunawahamasisha na wengine wengi waendelee kufanya hivyo, na Mheshimiwa Rais amefungua milango kwa wawekezaji mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wajitokeze kuwekeza kwenye eneo hili la michezo na sanaa, na tayari wako wadau ambao wako tayari kuja kuwekeza kwenye eneo hili. Mnafahamu filamu ya Royal Tour imekuja na mengi. Moja ya package ambazo tumezipata wakati Mheshimiwa Rais akiwa Marekani ni eneo hili la wawekezaji wanaokuja kwenye eneo la utamaduni, sanaa na michezo. Matumaini yetu ni kwamba uwekezaji huu utakavyozidi kupanuka, basi tutaendelea kuona matokeo na faida kubwa zaidi.
Labda unaweza kuwa unafahamu bajeti ya UMISETA na UMITASHUMITA kwa mwaka huu labda ipoje?
Sinayo hapa kwa sasa hivi, lakini tumetenga fedha kupitia wizara yetu ya utamaduni, sanaa na michezo kwa ajili ya kuratibu, lakini pia kwenye ngazi za mikoa pia na kwenyewe wametenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha vijana wale wanashiriki kwenye michezo kwenye ngazi hizo, kwa sababu hawa vijana mpaka waende wakawakilishe ngazi zao huko ni lazima wapitie kwenye michujo mbalimbali. Kwa namna yote lazima kuna gharama.
Sawa.
Usisahau kusubscribe channel yetu.